Maafisa wa polisi eneo la Molo katika kaunti ya Nakuru wamewakamata washukiwa sita wa genge linaloaminika kuwahangaisha na kuwatia hofu wakazi wa wizi wa mabavu na kuwabaka wanawake. Katika operesheni iliyoamirishwa na viunga vya mji wa Molo, maafisa hao wamekuwa wakifuatilia mienendo ya magenge hayo baada ya visa vya uhalifu kuongezeka majuzi. Hivi majuzi genge hilo linadaiwa kuvamia zaidi ya maboma matano na kuwanajisi wanawake wawili katika mtaa wa Kwandungu. Kikundi hicho ambacho kinajulikana kama Usiku Sacco huwa kimejihami na panga, shoka na visu. Na kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Molo, Timon Odingo, vijana hao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi katika eneo hilo.
Tume collect intelligence na kupata from members of the public, na juzi tumesaidika na tukapata moja anaitwa Omondi. Huyo Omondi anatembeanga na soka na ndio one of the ring leaders ya wale wanafanya robbery within hapa. Baada ya kusika Omondi alikuwa positively identified kwa identification parade, na kutoka hapo tukanasa wengine watano. Kuna another gang inaanza kujifunza, wanajiita Usiku Sacco. Ni gang of 9 na ni young boys wenye wanakaa huko Michina na wako kwa bridge ya Mchina, wanaterrorize watu kutoka saa 1, saa 2 mpaka usiku saa 6. Hii group pia tumefuata na tayari tumesika watatu na very soon tutawamaliza hiyo watu 9.